Na Loja, shabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba, mambo vipi bwana?
Safi kakaangu, nashukuru Mwenyezi Mungu. Kumekucha, jua lishazama. Tumeona mashindano ya NBC yanaendelea kwa kasi. Ligi imekuwa tamu, ligi imekuwa ngumu, ligi imekuwa ya ushindani. Kila mmoja anataka point tatu na kila mmoja anataka kukaa juu pale. Tumeona watani zangu Young Africans leo, mpira leo mwanzo mwisho, watoto wa Mbeya, watoto wa Tulia Ackson wamejaribu kumtuliza mtu mzima kwenye anga zao leo, na chupu chupu leo walikupo wapigwe waondoke. Goli mbili za wazi zimegonga mwamba na ile moja ya mwisho alibaki yeye na kipa. Hii ndio ligi ya ushindani, ligi bora, ligi namba 5 katika ubora wa Afrika. Mimi kwa mimi fly kwa sababu gani? Vijana wamejitoa, wamepambana kadri ya uwezo wao. Tumeona mechi ilikuwa bora, mechi ilikuwa ya ushindani, mechi ilikuwa tamu. Young Africans walijiamini kama wanaweza wakapata point tatu, lakini imeshindikana. Waelewe huu ni mpira, mpira una matokeo matatu. Una matokeo ya kushinda, kufungwa na kusare. Kwa hiyo lazima waelewe Young Africans wala wasiumie na wala wasikitike. Huo ndio mpira, mpira uko hivyo. Hii ndio ligi. Kila mmoja akajipanga kadri ya uwezo wake. Na kila mmoja anajua nini kwenye pitch anataka nini. Leo mzee mzima alikuwa anaumbuka leo.
Ah bwana wewe.
Goli la wazi la mwisho jamaa mtoto kafinya kwenye boksi, yule mwenzake kashindwa tu kumalizia. La wazi ile goli, hata ningekuwa mimi ningefunga ile goli.
Ah bwana wewe.
Nakwambia hivyo.
Kwa hiyo Mbeya City leo ilibidi apate na ushindi.
Lazima ilikuwa waondoke na point tatu. Yaani mistake ya ile Ford wao. Dakika za salama anakosa kufunga ile goli kama ile jamaa la wazi sana. Da, mimi ndio, lakini ndio mpira uko hivyo lakini.
Bwana, leo Young Africans walifeli wapi mpaka wanapata sare dhidi ya Mbeya City kwa namna ambavyo wewe ulitizama?
Kwanza nguvu zilikuwa sawa, ball position zilikuwa sawa. Kwa uwezo kila mmoja kapambana. Ukiangalia Yanga alikuja kwa tekniki ya kupata goli la haraka kipindi cha kwanza. Lakini Mbeya City walikuja kwa tactics ya kuzuia na kushambulia. Kwa kipindi nao wakaamua sasa kufunguka, yaani kuchanua uwanja. Kila mmoja fanye nini acheze. Na kweli nimeona Yanga kafunguka, Mbeya City kafunguka. Kwa hiyo kila mmoja alikuja pale kwa kuonyeshana nani ambaye anaweza na nani ambaye hawezi. Mbeya City kustawi ni kizuri, ina vijana wazuri, vijana wadogo ambao uwezo na vile hii ligi ya NBC wanaifahamu, na hiyo wanaijua. Kwa hiyo ndio maana leo game imekuwa tough na game imekuwa ngumu. Yanga plani yao ilikuwa plani ya kupata matokeo, yaani wafunge goli la haraka kama kawaida, lakini zile njia zao zote ukimwangalia Pacome Zouzoua leo hajatembea vizuri sana. Ukiangalia pale dimba la kati pale kina nani wale sana, na golini pia yule Kakolanya naye kafanya kazi kubwa kubwa sana. Kwa hiyo ina maana ni mechi ilikuwa ya uwiano. Huyu anacheza, huyu anacheza. Nani ambaye anaweza akapata point tatu?
Bwana Beno Kakolanya ni golikipa ambaye amewahi kupita ndani ya klabu ya Young Africans. Moja ya mechi ambayo ilikuwa bora sana kwake ni mechi ya dabi dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ilikuwa ni mechi ambayo Simba ilishambulia kwa kasi sana na akaifanya Young Africans kupata matokeo kwa maana ya kutoka sare dhidi ya mnyama Simba. Lakini leo tena amefanya kazi kubwa akiwa Mbeya City dhidi ya waajiri wake wa zamani Young Africans. Unamwona Beno Kakolanya ndo sababu ya Mbeya City kuizuia Young Africans kupata matokeo leo?
Man of the match leo, Beno ni kipa mzuri, kipa bora. Tumeona kuna mipira mingine ya hatari alikuwa anacheza na vile alikuwa anaokoa. Historia ya Beno inajulikana. Sio kama ni leo tu. Toka kwa Young Africans kapitia sio Simba, kapitia wapi, kapitia wapi. Ni kipa ambaye ana uzoefu, ni kipa mzuri, ni kipa ambaye anajua golini wa kutulia. Kama leo nimemcheka game ya leo. Aitulia saa golini, akawa hana pressure. Kuna muda Yanga walikuwa wanashambulia kutoka goli, lakini yeye alikuwa anacheza na kupangua na kuambia beki zake sahihi zitulie. Kwa hiyo kwangu mimi nimefurahi, ni kipa mzuri kaifanya leo Mbeya City kutoka kidedea, sababu yeye kwa michezo mingi sana ya wazi. Kwa hiyo mimi kusema tu tusimchukulie mtu wa kawaida kwa sababu ni kipa ambaye ana uzoefu. Usichukulie poa sababu hata zile beki zake zile za Mbeya City leo alikuwa muda mwingi alikuwa anazipanga. Tulieni tuanze mpira, tulieni ni timu yetu tulivu. Kwa hiyo mimi man of the match nampa Beno Kakolanya.
Beno Kakolanya unampa man of the match katika mchezo wa ligi kuu NBC Premier League Yanga dhidi ya Mbeya City.
Yes sir. Ndio.
Bwana, leo tumeona Mbeya City wamecheza mpira wa kuzuia sana na walipata nafasi moja na ya pili, lakini walishindwa kuitendea haki. Mpira mmoja ukapiga nguzo ya chini ukatoka nje, mpira mwingine akaucheza Diarra kwa umaridadi mkubwa. Unadhani kwenye safu ya washambuliaji ya Mbeya City kulikuwa na mapungufu ndio maana hawajapata matokeo kwenye nafasi ya wazi kabisa ambayo walipata leo?
Hata Yanga pia walipata nafasi za wazi. Kwa hiyo wote waliwiana, sawa? Kina Pacome nani walipata nafasi za wazi. Lakini pasi mbili za wazi za Mbeya City zile ambazo zilikuwa zinaamua imechelewa. Lakini huu ni mpira. Mpira target zako ufunge, lakini bahati mbaya mpira unaenda tofauti. Kwa hiyo siwezi nikilaumu zile forward zao au siwezi kusema forward za Mbeya City ni butu, hakuna. Wana forward nzuri, forward bora, wapambana, lakini leo ni mazumuni yao mpira uingie pale, lakini ikashindikana. Kwa hiyo huwezi ukasema labda hawana uwezo sana, hamna. Yanga alipata nafasi, Mbeya City ikapata nafasi, kila mmoja akashindwa fanya nini? Tumia zile nafasi. Huu ndio mpira. Mpira una matokeo matatu: kushinda, kufunga na sare. Unaona ukaja uwanjani ukasema ngoja nikafanye nikafunga timu yangu pinzani, lakini vile ukakosa nini matokeo. Kwa hiyo kwa mimi nasema kwanza na hapa hongera, ujitahidi, timu ilishuka daraja msimu huu timu imepanda, na leo game ya leo waonyesha uwezo wao mkubwa, kadi ya uwezo wao. Kwa hiyo ni congratulations ili wajipanga katika game ambazo zinakuja mbeleni zaidi.
Ukiwa kama shabiki wa Simba Sports Club, kwa matokeo haya kama shabiki wa Simba sasa unayaonaje kwenu nyinyi wana Simba?
Nasema ni ligi ya msimu ni ligi ngumu sana. Ni ligi bora namba 5 kwa ubora kwa barani Afrika. Kwa hiyo timu zimejiandaa zote. Acha kesho Simba na Mungu. Mechi tough, mechi ngumu, mechi ya ushindani. Kwa hiyo matokeo yote inaweza likatokea. Kwa mimi nasema tumejiandaa katika msimu kupambana kutetea ubingwa wetu. Kukosa miaka 4 mfululizo. Ni jambo ambalo linawezekana, lakini si rahisi, ni jambo gumu sababu ligi hii sasa imekuwa ni ngumu na kila timu, hamna timu ambayo unaweza ukaidharau. Sio tu leo, yeyote ambaye unakutana naye jaribu kufuata, jaribu kupambana upate magoli ya haraka. Kwa kila mtu anakuja uwanjani kutaka point 3 na kila mtu ni bora. Mtu yote ambaye aliyepanda kwenye ligi yetu ya NBC, imani ni bora, imani ana uwezo, kaja naye kwenye ya kupambana. Basi kwa leo kutaka point 3, sawa. Yanga naye kataka point 3 vile vile. Lakini ni kitu ambacho kimeshindikana. Huu ndio inaonyesha ni ligi gani imekuwa ngumu msimu huu. Ligi ngumu, ligi tough, ligi ya ushindani, ligi bora, ligi yenye kasi. Na kila mtu anataka pointi hizi 3 ili akae juu. Kwa mimi nasema hivi, mechi imekwisha, Yanga sasa akajipanga tena mechi inakuja na Mbeya City akaifanya kesho ndio mnyama yupo uwanjani taifa hapa.
Bana, mashabiki wa Young Africans wanamnyosha kidole kocha Romain Folz kwa hiki ambacho kimejitokeza leo ndani ya dimba la Sokoine pale jijini Mbeya kwa timu yao Young Africans kupata sare dhidi ya Mbeya City. Nadhani lawama zielekezwe kwake kama kocha mkuu wa klabu ama zielekezwe kwa wachezaji au ipongezwe Mbeya City kwa kile ambacho amekifanya?
Kwanza ubora wa Mbeya City na kocha wao wana mbinu za kuzuia na kupambana uwanjani mpaka wapata sare. Na vile vile timu za Simba na Yanga zina dudumizi za makocha. Ushaelewa? Mtu yote ambaye yani hizi timu mbili wana kila siku hizi, kila ukiingia ushinde upate pointi hizi 3. Ina maana ukisare ukifungwa kocha mbaya. Kwa mimi nasema kwa sababu kocha wa Yanga kaanza kujua makelele siku nyingi. Toka mechi ya dabi, mechi ya juzi na ya kabingwa tumeona. Wenyewe nani mzee wa nini hapa kaongea hapa sasa hivi. Sasa ina maana kocha hana mbinu, hana mipango. Ina maana wao wenyewe hawamtaki. Kwa nini? Wanaona ni mtu ambaye si sahihi kwenye klabu yao. Kwa mimi nasema ni kocha mzuri, kocha bora, kaosha uwezo wake.
Kwa hiyo aendelee kuwepo ndani ya Young Africans.
Mimi wekundu wa Msimbazi, hawa ni Young Africans. Sasa wao mashabiki wa Yanga wanasema siendelee. Sawa, kwa sababu wanaona Yanga yenye ubora wao misimu mingapi? Minne iliyopita na msimu wenyewe wanasema kocha ana mbinu. Kwa mimi nasemaje hivi, wampe muda, wampe nafasi.
Apewe muda.
Apambane, atakia atagia kombe msimu NBC. NBC wakimpa muda akachukua ndoo. Lakini sasa hivi waache haraka haraka. Hii ndio ligi ya NBC, msimu umeanza huu.
Bwana, shukrani sana, nikutakieni kila la heri.
Asante.